Tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2016 mjini Dodoma kulifanyika uzinduzi wa kampeni ya kuzuia uhamishaji haramu wa fedha kutoka Tanzania, yaani Illicit Financial Flows. Asasi za kiraia chini ya nguvu moja inayoitwa Tax Justice Coalition zilizindua kampeni hii inayoitwa Tokomeza Unyonyaji au Stop the Bleeding Campaign. Uzinduzi ulifanyika huku ripoti mbili juu ya mikataba ya ulipaji kodi mara mbili, yaani Double Taxation Agreements, na motisha za kodi Afrika Mashariki, East Africa Tax Incentives, zikiwekwa wazi. Video ifuatayo ni mwendelezo wa kampeni hii ya Tokomeza Unyonyaji. Utafiti uliofanywa na jopo la ngazi ya juu kuhusu uhamishaji haramu wa fedha kutoka barani Afrika likiongozwa na mwenyekiti wake, rais wa zamani wa Afrika ya Kusini Thabo Mbeki, unaonyesha kuwa nchi za Kiafrika hupoteza kwa wastani dola bilioni 50 hadi bilioni 80 kwa mwaka kutokana na uhamishaji haramu wa fedha, yani illicit financial flows.
Dhana ya uhamishaji wa fedha au uhamishaji haramu wa fedha ni dhana pana kidogo. Lakini kwa lugha yake ya Kiswahili inavyotamkika ni kuhamisha au kuondoa kwenye uchumi wako fedha na mitaji kwa njia zisizo halali kulingana na sheria na taratibu zilizowekwa.
Shughuli za kibiashara za sekta binafsi ndizo zinazochangia kwa kiwango kikubwa uhamishaji haramu wa fedha, zikifuatiwa na uhalifu uliopangwa, kisha shughuli za sekta ya umma.
Matendo ya kiharamia kwa mfano tukiangalia kuna mambo mengi ndani yake. Inaingiza masuala ya ujangili, masuala ya madawa ya kulevya, masuala ya usafirishaji haramu wa binadamu. Hayo yanaingia katika matendo ya kiharamia ambayo yanasababisha uhamishaji haramu wa fedha kutoka katika bara la Afrika. Lakini katika masuala ya kibiashara ni kwamba kunakuwa na miamala ya kibiashara ambayo hufanyika aidha baina ya makampuni na makampuni kwa maana ya kuhaulisha bei au tunaita kwa jina jingine transfer mispricing au transfer pricing. Sasa kwa kiasi kikubwa utoroshaji haramu wa fedha barani Afrika unatokana na miamala hii ya kibiashara. Lakini kwenye masuala ya rushwa inagusia zaidi masuala ya viongozi wa kisiasa wanahusika zaidi, na hususan katika manunuzi ya sekta ya umma. Inaonekana kwamba sio kubwa sana, ni wastani wa kama 3% hivi, lakini bado ni tatizo. 3% ya almost bilioni 50 kwa mwaka sio ndogo, ni hela nyingi sana.
Inatajwa kwamba makampuni ya kimataifa huhamisha faida kwa makampuni tanzu yenye kodi ndogo au mamlaka za kisiri, ambapo mara nyingi hayo makampuni tanzu ni makampuni hewa, mengi yakiwa na mwajiriwa mmoja au wawili tu, wakati shughuli zilizo nyingi hufanyika katika nchi nyingine.
Mara nyingi uhamishaji huu wa fedha bila kufuata taratibu una malengo. Kama ni kampuni inataka kutumia njia hizi kuhamisha pesa kwa lengo la kukwepa kodi, basi lazima waende kwenye kutumia vinchi ambavyo vinaitwa vimbingu vya kodi, tax haven, mahali ambako tunasema kodi ni ndogo au wakati mwingine haipo kabisa ukilinganisha na kodi kwenye nchi ambayo wanahamisha hizo fedha. Kwa mfano Tanzania sisi kiwango cha kodi yetu corporate income tax ni 30%. Kwa hiyo anaweza akaamua akaenda nchi ambayo kodi ni kidogo, labda 5% au hamna kabisa. Kwa hiyo lengo ni kwamba akifaulu kupandisha bei, badala ya huo muamala kukatwa kodi asilimia Labda 30. Mwisho wa siku anakuwa amekwepesha kulipa hiyo asilimia 30, badala yake hiyo hela anaenda kuipata kwenye nchi ambayo kodi ni kidogo, labda asilimia 5. Kwa hiyo badala ya kuchajiwa 30 anachajiwa asilimia 5. Kwa hiyo anakuwa amekwepa kiwango cha kodi cha asilimia 25. Kwa hiyo hiyo ndio tunachosema kwamba kwa kufanya hivyo unakuwa umeondoa dhana ya uwajibikaji kama kampuni.
Bidhaa zilizouzwa nje ya nchi huandikiwa thamani ndogo katika ankara, wakati bidhaa zilizonunuliwa toka nje ya nchi thamani yake huongezwa zaidi katika ankara tofauti na bei halisi.
Kampuni ya Kitanzania iliyoko hapa ina kampuni nyenzake huko nje ambayo labda ndiyo kampuni baba au kampuni dada. Taja kampuni lolote unaloweza kulifahamu hapa kubwa lina kampuni dada sehemu nyingine ambayo wana uhusiano. Kwa hiyo unategemea bei ya kununulia huduma au kununulia bidhaa kati ya kampuni hizi ambazo zina uhusiano, haiwezi kuwa ni bei ya soko. Wanaweza wakakaa wakapanga wakaamua kwamba badala ya kumuuzia huyu mtu shilingi milioni 1 tumuuzie kwa milioni 10. Kwa hiyo utakuta kwamba ameipandisha bei kutoka kwenye bei halali kwa lengo la kuhamisha ile pesa wakati atakapokuja kuleta hesabu zake za kikodi.
Kulingana na ripoti ya shirika la Global Financial Integrity, Tanzania ilipoteza kiasi cha dola bilioni 8.9 toka mwaka 2000 mpaka 2011 kupitia uhamishaji haramu wa fedha. Pesa hizi ni zaidi ya nusu ya bajeti ya Tanzania kwa mwaka wa fedha 2016 2017. Yafuatayo ni baadhi ya mapendekezo katika ripoti ya Tume ya Umoja wa Afrika ili kudhibiti utoroshaji haramu wa fedha. Vitengo vya intelijensia za kifedha, yani Financial Intelligence Units, taasisi za kupambana na rushwa na mamlaka za kodi zijengewe uwezo zaidi ili kuongeza umahiri wa kazi. Taasisi hizi ziwe na utamaduni wa kubadilishana taarifa, kuwepo na uwazi mkubwa kuhusu wamiliki halisi wa makampuni. Mikataba ya ulipaji kodi mara mbili, yani double taxation agreements, ipitiwe upya ili kuondoa mianya ya utoroshaji wa fedha.